Bwana Yesu apewe sifa. Tunaomba utulivu mwingi, tunataka tumsikie Mungu. Amen. Katikati ya neno tunataka tumsikie Mungu. Mashemasi, tusaidieni, watu wakae kwenye utulivu. Una Biblia yako kaa nayo, una daftari na kalamu kaa nayo. Tunataka tumsikie Mungu anataka kusema nini na sisi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kila siku ni wakati wa maombi kwetu, na wiki hii pia ilikuwa ni wiki ya maombi kwetu. Kila siku tunataka kusikia Mungu anasema na nini kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu aliponiita nilimwambia Mungu kitu kimoja. Kwanza nilianza kumwambia Mungu, makanisa yamejaa. Nafikiri watu wengine ni mashuhuda. Nikaona makanisa mengi kila mahali, alafu makanisa sasa nikawaza nikasema, ui, na mimi nitakuwa na kanisa la maturubai. Sasa nikiangalia kule nje nataka hata nikimbie. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza Mungu, kwa nini hawa watumishi ulio nao si wanakutosha? Mimi tena nikakimbia nilivyokimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nilipokimbia sikufika nilikoenda. Bwana alinikamata pale pale nikamtumikia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitu nilichokuwa nikikiona kwenye maisha yangu kila siku, Mungu alikuwa anakuja kusema na mimi. Alafu kila wakati alikuwa ananipa ujumbe wa kwa ajili ya kusema na watu. Nikamuuliza Mungu, nitaanzaje kazi hii? Siku ya kwanza nikamwona Mungu akija kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati sasa niko katika kusarenda, namwambia Yesu niko tayari sasa nitume. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu akishuka sasa, nasema sitaki sitaki, lakini nimeshasema nataka. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize niseme, ni kwa nini nilikuwa nakataa? Leo kumtumikia Mungu ni kitu kibaya? Hivi kumtumikia Mungu ni kitu kibaya? Kila mtu si anaona ni kitu kizuri. Alafu wengi wanaona ni, kuna wengine wanaenda hata hawakutumwa, wanaona ni kitu cha kawaida. Nisikilize, ni kwa nini kwangu niliona ni kigumu? Kabla Mungu hajanituma kwenye kazi hii, nilipelekwa kwanza darasani. Nisikilize nikwambie mtu wa Mungu. Mungu wakati ananituma hii kazi alinipeleka darasani. Alafu akanipeleka idara zote zilizoko duniani. Alafu akanionyesha kila kitu kinachoendelea duniani. Alafu akaniambia nitasimama ili niwasaidie wale watu. Nikasema Mungu ni mimi? Nikasema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nikikumbuka nilikuwa naona kama vile kichwa changu kinataka kuchanganyikiwa. Nikaamua kuwa na maombi ya kila Jumanne ya kufunga na kukesha kuomba kwa ajili nimuombee mchungaji ili kile kitu kiendelee kukaa kwake kisije kikanifuata. Bwana Yesu asifiwe. Nikafunga na kuomba kila Jumanne, nafunga naomba na naenda mkesha. Naenda mkesha naomba nini? Naomba kwa ajili ya mchungaji wangu aendelee kukaa na hicho kitu kisinifate, maana mimi sio mchungaji na wala sitaki hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Mungu akanijia, akaniita, akaniambia wewe ni nabii. Wakati Mungu ananipa kipawa cha unabii, wakati ananipa kila siku alikuwa ananibadilishia vitu ambavyo anataka kuniambia nitembee navyo. Siku moja akaja akaniambia nimeachilia karama zote tano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini nilikuwa nakimbia hivi vitu? Nisikilize kitu nikwambie kitu. Iko gharama ya mchungaji, iko gharama ya nabii, iko gharama ya nabii, iko gharama ya mtume, iko gharama ya mwalimu, iko gharama ya mwinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kamuulize Mtume Paulo kwamba alipita wapi. Nenda kamuulize Petro kwamba alipita wapi mpaka kavuka. Lakini nenda kamuulize Sauli wa Agano la Kale hata kama alifeli. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kamuulize hata kama alifeli ya kufika pale alikoambiwa afike, bado alikuwa ni mtumishi wa Mungu, maana Mungu alikuwa akimtuma aende akapigana. Lakini kufeli kwake sio kwamba ukuu wa Mungu uliondoka. Nisikilize kitu niseme, si kwamba alifeli kwa sababu tu amefeli, bali huenda ikawa hata ungepita nawe leo ungefeli. Manake hakikuwa kitu kirahisi kama watu tunavyofikiri duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikawa namuomba Mungu kila inapoitwa leo, nikamwambia nitasema nini juu ya watu hao unaosema niwasemeshe. Juzi akanituma mahali, alafu akaniambia nataka nikuambie kitu fulani.
Alipokuja akanituma mahali fulani. Aliponituma akaniambia mpigie mtu simu, alafu mueleze hivi na hivi na hivi. Kumbuka simjui, simfahamu, nimemuona kwa siku ya kwanza. Alafu napewa habari za mtu wake wa karibu. Alafu ujue ya kwamba ni mtu wa imani nyingine. Baada ya kumpigia simu akaniambia, hivyo vitu ninavyoongea kwamba ni vya kweli. Nikamwambia ningepewa taarifa na mtu ungesema nimepewa taarifa na mtu. Siku hiyo kabla ya kuambiwa leo aliniambia mimi sitaki kuingia kwenye hiyo Kristo wenu, kwa sababu huo Kristo wenu kuna watu wanafanya vitu vya ajabu. Nikamwambia katikati ya watu wanaofanya vitu vya ajabu wako watakatifu. Katikati ya watu wanaofanya mabaya wako watakatifu. Katikati wanaofanya vitu vya ajabu wako watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wangeachiliwa kina Petro wahubiri injili ya kirahisi tu. Wangeachiliwa kina Mathayo wahubiri injili ya kirahisi tu. Wangeachiliwa kina Paulo wahubiri injili ya kirahisi tu. Lakini tambua kwamba palipo na vita ndiko kwenye kitu cha Mungu. Siku ya kwanza ulipokoka ulitangaza vita na shetani. Kwa hiyo tambua kila siku inakuwa ni vita. Anayekushindia ni Yesu Kristo. Kama kungekuwa hakuna mashindano isingesemwa kwenye kitabu cha Ufunuo 12 ya kwamba tutashinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wake. Maana yake damu ya Yesu itasimama kututetea. Akasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili akifa iwe fidia ya dhambi ya kila mtu duniani. Haleluya. Haleluya. Damu ya Yesu ikawa fidia ya dhambi zako. Lakini akaja Mungu akasema hakika sina upendeleo. Hakika ni Mungu asiye na upendeleo. Kama alitoa damu yake kwa ajili ya maisha yako, hakika hana upendeleo. Je, jambo jema laweza kutoka Nazareti? Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliyedharaulika, leo Bwana anaenda kukuinua. Wewe uliyeshushwa thamani, leo Bwana anaenda kukuinua tena. Wewe uliyeko mavumbini, Bwana anaenda kukuketisha na wakuu. Oh, Yesu ataonekana kwa viwango kwako. Yesu ataonekana siku ya leo. Yesu amekuja kukuvusha tena. Usiangalie changamoto unazopitia, bali angalia Mungu ni mkuu kiasi gani. Abrahamu angeangalia changamoto anazozipitia leo asingeitwa baba wa imani. Nisikilize mpendwa, inawezekana unayaona mambo yako kwamba ni mazito sana, sio mazito kama Mungu. Yoshua walipoenda kwenye ule mji walisema ya kwamba wale wapelelezi walipofika walikutana na majitu yenye misuli, wakasema tumejiona kama mapanzi. Yoshua akawaambia kwamba majitu ni chakula chetu. Oh, hako unakopita ndio mwanzo wa kuvuka kwako. Umepata fursa ya kuvuka. Hayo unayopita ni fursa ya kuvuka kwako. Bwana anaenda kukuinua, Bwana anaenda kutenda. Majitu ni chakula chetu. Leo lazima Goliathi anguke. Bwana anasema hakika sina upendeleo. Kama nilitenda kwa Kornelio, nakuja kutenda na kwako leo. Kama nilitenda kwa wengine, nakuja kutenda kwako leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikamwambia Mungu niseme nini? Nikamwambia Mungu nitasema nini? Akaniambia nenda kufungua kitabu cha Matendo ya Mitume. Nikamwambia ngapi? Akasema 30. Nisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume 34 anasemaje? Matendo ya Mitume 34 anasema hivi: Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kumtenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli, akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua lililonenwa katika Wayahudi wote, likianzia Galilaya baada ya ubatizo aliohubiri Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yesu anasema hakika hana upendeleo. Kama aliweza kutenda kwa Kornelio, atatenda na kwako leo. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, kumbuka wema wa Mungu. Kila siku tumefundisha kitu kimoja. Naomba unisikilize mpendwa, inawezekana unielewi. Inawezekana uelewi kitu ninachosema. Kumbuka kwamba ni mangapi Mungu ameyatenda kwenye maisha yako. Kama Mungu alitenda jana, anaweza kutenda na leo.
Kisikusumbue kwamba unapita wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kisikusumbue kwamba unajaribu gani. Kikusumbue kwamba Mungu ni mkuu kiasi gani katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Abrahamu, Mungu anasema na yeye kwamba nitakupa mtoto, ilipita miaka mingi. Katikati ya ile miaka iliyopita pale katikati kabla ya kupewa mtoto, Abrahamu angekata tamaa. Lakini bado Abrahamu aliendelea kumtumikia Mungu. Na huenda wengi walimsema kwa maneno waliyojua ya wao, wa kwamba je, amemtumaini Mungu, mbona leo hana mtoto? Na Abrahamu siku zote mtoto ilikuwa ni kiu ya moyo wake. Manake Mungu alisema mimi nitakwenda kulala pamoja na baba zangu, sina mrithi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alisema nitakwenda kulala pamoja na baba zangu wakati mimi sina mrithi. Bwana Yesu asifiwe. Manake alikuwa anamwambia Mungu nitaishi mpaka nife sijapata mtoto.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ilipita miaka mingi, Sara akachoka. Akaona kwamba huyu Mungu, huyu mume wangu ni Mungu gani anayemwabudu? Alikuwa anamrudisha nyuma sana Ibrahim, imani yake ilikuwa ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Adui wa mtu ni yule mtu wa nyumbani kwake yeye mwenyewe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Inawezekana jaribu lako umeliona kwamba ni kitanzi chako, lakini leo Bwana anakutoa kwenye hicho kitanzi.
Amen.
Isikusumbue ni wapi unapita. Kama Ibrahimu alishinda na wewe unashinda leo. Kama Ibrahimu alivuka na wewe unavuka leo. Kama Ibrahimu aliona utukufu na leo utaona utukufu.
Amina.
Sikiliza Mungu anasema nini. Leo Mungu akaniambia sina upendeleo. Kama nilitenda kwa Abraham, nitatenda na kwa watu hawa leo. Anasema hapo mwanzo injili ilihubiriwa. Wale watu waliohubiriwa injili wakamjua Yesu. Na kama wale walimjua Yesu, hata na hawa watamjua Yesu leo. Hata kama kuna giza kiasi gani, hata kama unaona moto kiasi gani, hata kama unaona gharika kiasi gani, jua ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
Amen.
Nalimkumbuka Shadraka, kina Shadraka na kina Abednego wasingepita pale mahali leo tusingepata ujasiri. Wasingepita pale mahali walikopita wakashinda, hata sisi leo tusingekuwa na ujasiri wa kushinda. Yesu amesema mimi nimeshinda ulimwengu na ninyi mtashinda pia. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo gani gumu linalomshinda Mungu? Yesu anasema ni jambo gani gumu ambalo linamshinda? Mbona hakuna jambo gumu linalomshinda Mungu? Ukiona bado halijafanyika, jua majira hayajafika. Maana yake anasema kila jambo na wakati wake. Mwanamke mmoja akatumia ujumbe, akaambiwa saa inakuja utapata mtoto, na mtoto huyo atakuwa mtumwa wa Kristo, lakini unatakiwa upate nguvu ya kumbeba huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nikatafakari sana, nikamwambia Mungu umesemaje? Maana yake bado hajabeba ile nguvu ya kumbeba yule mtoto. Saa ikifika ile nguvu ikijaa ndani, lazima Mungu aachilie huyo mtoto. Saa ikifika ya kubeba nguvu ya muujiza unaotakiwa kupata, lazima huo muujiza uachiliwe kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima leo tuone utukufu wa Baba.
Amen.
Lazima leo tumuone Mungu.
Amina.
Lazima leo tuione neema ya Mungu.
Amina.
Lazima leo tumuone Baba, maana ametuahidi na leo litatimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema nimetambua. Ni kwa nini ametambua? Mnamjua mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Kornelio. Kwa nini akasema kwamba nimetambua? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini akasema kwamba nimetambua? Aliangalia akashangaa, mtu asiyetarajiwa hamjui Mungu, walimhesabu kama mtaifa, lakini Biblia inasema ya kwamba yule mtu alikuwa akimtolea Mungu sana na alikuwa akimcha Mungu. Kumbe unaweza ukamcha Mungu usiyemjua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Akasema hakika Mungu akamtokea. Anasema akatokewa na Mungu, akatumwa aende kwa mtumishi wake. Alafu Mungu akashangaa. Wakati anamtokea Kornelio, anaenda tena anamtokea na Petro.
Yes.
Alipomtokea na Petro, akamwambia nenda kwa yule Kornelio. Na Kornelio naye saa ile ile ametuma watu kule kwa Petro. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Leo Yesu ametuma watu kwako.
Amina.
Leo Yesu amekuja kwako.
Amen.
Ameleta habari njema.
Ameleta habari ya kufunguliwa kwako, ameleta habari ya kuvuka kwako. Leo navuka. Ile aliyosema ni amini, ile aliyosema ni haki, ile aliyosema ni kweli, ni lazima tuvuke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilimshangaa Yesu siku moja. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nimeshawahi kusikia habari za Yesu, nimeshawahi kusimuliwa habari za Yesu, lakini nikawa sijaziona kwa macho. Nilipomuona Yesu amekuja, alafu akanishika mkono, alafu akaniambia nyanyuka, alafu akanitazama uso, alafu akaniita jina langu. Na Yesu aliponiita nilisikia raha ya ajabu ndani, maanake aliniita jina lililonifurahia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliponinyanyua akasema nimekuja kukuponya. Leo Yesu amekuja kukuponya. Leo Yesu amekuja kukutoa kitandani. Leo Yesu amekuja kukutoa kwenye mauti. Leo Yesu amekuja kukutoa kwenye kifungo. Amka hapo ulipo, saa imefika ya kuvuka, saa imefika ya kufunguliwa. Bwana akakutoe tena, imani yako ikaimarike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Usijali ya kwamba masikio ya watu yanaongea nini. Usijali ya kwamba unasikia taarifa gani. Biblia inasema sikio langu sio zito wala mkono wangu si mfupi ushindwe kuokoa. Kama aliweza kutenda kwa wengine, ni lazima atende kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ujue ya kwamba unapoona vita, jua umefika wakati wa kufunguliwa kwako. Unapoona vita sana, jua imefika wakati wa kufunguliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie kitu. Mnaweza mkaenda wa mahali, mko watu watatu. Ile sehemu mnaoenda ina madini. Alafu wale watatu, wawili wanajua, mmoja hajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati mnaenda kuchukua ile madini, wale wawili wanaojua na yule mmoja asiyejua ni yupi atakayeshindana? Bwana Yesu asifiwe. Anayeshindana ni yule anayejua kitu cha thamani anachokiendea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Hauwezi kupata vita au mashindano kama unachokiendea sio kitu cha thamani. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unanielewa kitu ninachosema? Bwana asifiwe. Shetani anakuona unaenda kuangamia na kazi na wewe. Hivi umeshawahi kumuona shetani akipambana na watu ambao wako upande wake? Walioko upande wa shetani, shetani anapambana nao? Anawacha waendelee, manake anajua kwamba tayari wameshakwisha kupata thawabu yao. Lakini wale ambao wako kinyume na shetani, hao ndio wanapambana nao ili wapoteze imani yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ulishawahi kusoma habari za Ayubu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Biblia inasema kwamba ikatazama duniani ni yupi mwelekevu, mnyenyekevu, mwenye kumcha Mungu.
Yes. Yes, yes, yes.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Wakasema hakuwepo hata mtu mmoja. Hakukuwepo hata na mtu mmoja mwenye kumcha Mungu.
Mmoja.
Lakini akatokea mtu mmoja anaitwa Ayubu. Biblia inasema alikuwa mwelekevu, mnyenyekevu na mwenye kumcha Mungu.
Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa nini yule mwelekevu, mnyenyekevu na mwenye kumcha Mungu ndiye akayapitia yale aliyopitia? Lakini mwisho wa majaribu ya Ayubu tunaambiwa kwamba alipewa maradufu zaidi ya vile vya kwanza alivyokuwa navyo. Alipewa watoto wazuri zaidi, alipewa mali nzuri zaidi, na mke wake akawa mzuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani? Biblia inasema Mungu alikuwa anajivunia kwa Ayubu. Inawezekana mahali unakopita Mungu anajivunia. Mungu anajivunia. Watu wanaangalia wanasema, hivi akipita kwenye hili jaribu atamtukuza Mungu kweli? Bwana Yesu asifiwe. Nilipougua nikalala kitandani, nisikilize, alitokea ajenti mmoja. Akamfuata ndugu yangu akamwambia hivi, umemwona yule mtu? Sijui mchungaji. Akamwambia huyu mtu, huu ugonjwa umetumwa kwa kuzimu ili atakapokengeuka afe, lakini atakaposimama anaenda kumtumikia Mungu. Hapo sasa hiyo sijui namtumikiaje Mungu. Mimi nilijua kwamba nitakuja kanisani, labda nideke nimalize niende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo walituma lile jaribu ili kusudi nitakapokengeuka nife. Nisikilize wapendwa, leo nataka niwafundishe kitu cha ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana mnielewe.
Hivi vitu vyote mnapoona na hizi maiki zinapiga piga kelele ni vita. Sema majitu ni chakula chetu.
Majitu ni chakula chetu.
Lazima leo tuvuke.
Lazima leo tuvuke.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo watu wanavuka kwa viwango vya ajabu sana.
Amen.
Jana alikuwepo mtu mmoja, wakati kabla hajaja, mimi nimetoka mlimani, nilipofika nikakutana na vitu vya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nilipofika nikaenda ndani, nikawacha watoto, nikashangaa kuna vita vya ajabu. Nikasema hivi vita ni vya staili gani? Kwanza nilipoingia tu kufika hapa, Bwana asifiwe. Kufika hapa nasikia harufu ya mzoga ambao umetoka huko ambao haupimiki. Alafu nikarudishwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikaonyeshwa vita vilivyokuwa vinapigana nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kuongea kwamba wewe ni nani unayekuwa sababu ya hao watu kuishi wakati tulikuwa tunataka waue. Nikamwambia yuko Kristo Yesu aliyenituma kwa ajili ya mambo haya. Wakati ananieleza vitu kama hivyo, akanionyesha mambo yaliyokuwa yanaendelea. Nisikilize kitu nasema. Nisikilize kitu nasema mpendwa, inawezekana huelewi kitu tunachokisema. Leo unaenda kupokea muujiza wako.
Amina.
Unaenda kukutana na Yesu Kristo.
Amen.
Dakika nikashindwa kuvumilia, nikasema hichi ni kitu gani? Lazima nikitafute mahali kilipo. Tukaangalia angalia, nikauliza watu waliokuwepo. Nyinyi mlikuwa hapa mjakutana na hichi kitu? Wakasema hapana.
Hallelujah.
Nikamwambia kiko kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Yes.
Na atukuzwe Mungu atufunulie siri za rohoni.
Yes, yes, yes.
Bwana asifiwe. Baada ya muda kile kitu nikakikuta kwa macho haya ya damu na nyama.
Hallelujah. Hallelujah.
Alafu nikakichukua nikaenda nikamwambia nendeni katupeni.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Nikauliza ni nini?
Hallelujah.
Wakasema tumeshindana na wewe sana. Tumekutafuta sana, lakini bado naendelea kupambana sana ili hao watu wasalama.
Hallelujah.
Nikamwambia ni Kristo Yesu aishie ndani yangu. Ndiye anafanya mambo
Amen.
Hallelujah.
kama haya. Hata kufa hata mmoja mtumainie Kristo Yesu.
Yes.
Amen.
Hapotei hata mmoja mtumainie Kristo Yesu.
Amina.
Yes.
Nisikilize kitu niseme, inawezekana unielewe.
Yes.
Wakati tukiomba, nikiwa sasa nimeenda juu ya mlima, Bwana akanieleza vitu vya ajabu, akaniletea kijana mmoja. Huyo kijana alishawahi kufa miaka ya nyuma sana. Alafu akamleta. Nikamwambia Mungu, huyu mtu ni nini? Akaniambia wakati alipokufa aliwekwa mochwari mwezi mmoja akuzikwa. Nikamwambia kwa sababu gani? Akaniambia alikuwa ni mtumishi wangu akakataa kunitumikia akafa. Na huyo kijana namjua, namshuhudia kabisa. Ananiambia akafa. Ungeambiwa leo alikuwa ni mtumishi wa Mungu ungepinga moja kwa moja. Alikuwa ni mtu mvuta bangi, kwanza alikuwa na manywele fulani hivi anaitwa, wanamuita Awilo. Maana sema unajua yale manywele alikuwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikataa kumtumikia Mungu. Nikamwambia nini? Akasema watu wote wanaokataga kunitumikia wanakufa. Nisikilize mpendwa. Inawezekana kuna kitu Mungu amekiachilia ndani yako ili umtumikie.
Amina.
Alafu ukakataa, maisha yako yanakatizwa mapema. Alafu nikaanza kumuuliza Mungu, tunafanya nini? Akaniambia nenda kawaambie watu wanitumikie. Watakaponitumikia nitawapa maisha marefu.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Akaniambia nenda kawaambie wanitumikie. Watakaponitumikia mimi nitawapa maisha marefu ya furaha kisha uzima wa milele.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Nikapata furaha ya ajabu. Akanigeuza kwa ng'ambo ya pili. Nisikilize. Niko na Yesu Kristo nasemezana naye. Bwana asifiwe. Maiki zote zimegoma. Bwana asifiwe.
Amen.
Akanigeuza kwa upande wa pili. Akaanza kunielekeza mambo yanayoendelea duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wameshindwa kutambua karama walizo nazo. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu wengi wanapigwa wasitembee na kusudi la Mungu. Umenielewa kitu nasema mpendwa? Kila lolote linalokukuta kwenye maisha yako fikiri, afu rejee nyuma, muulize Mungu, hichi kitu ninachokipitia kwenye maisha nakipitia kwa sababu gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Muulize Mungu, nakipitia hichi kitu kwa sababu gani? Ukipita kwenye uchumi muulize Mungu, ni kwa nini napita hapa? Ukipita kwenye ndoa muulize Mungu, kwa nini napita hapa? Ukipita kwenye uchumi muulize Mungu. Biblia inasema njoni tusemezane, asema Bwana wa majeshi, eleza haja yako upewe haki yako. Oh, Yeremia anasema niite nitaitika, nitakuonyesha makuu magumu yasiyochunguzika. Kwa nini hata hilo Mungu asiseme na wewe? Leo Bwana aseme na wewe ukatoka kwenye hilo giza.
Amina.
Muulize Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Muulize Mungu chochote kinachopita kwenye maisha yako, muulize Mungu. Usiwe mvivu wa kuomba.
Amina.
Usiwe mvivu wa kufikiri. Usiwe mvivu wa kufunga. Usiwe mvivu wa kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikamwambia Mungu, sasa nitasimama kuomba. Haijalishi tutashinda na njaa, haijalishi tutalala na njaa, haijalishi tutapita wapi, lakini Mungu nataka nikuone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku ya leo akaniambia kuna watu wanaenda kufunguliwa sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini wakati wale watu wanaenda kufunguliwa, Kuzimu ikanyanyuka kwa spidi ambayo hujawahi kuona. Unanielewa kitu nasema? Bwana asifiwe.
Amen.
Kuzimu siku zote kazi yake ni kuwazuia watu wa Mungu wasifunguliwe na wasitoke kwenye vifungo ambapo wameingia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Yes.
Isaya 52 anasema ya kwamba ameona teso la watu wa Mungu.
Yes. Hallelujah. Yes. Yes. Yes.
Mungu ameona teso lako.
Yes.
Ukiona kuna mtumishi anakuja kukueleza habari zako, maana yake Mungu ameona teso la maisha yako.
Hallelujah. Hallelujah. Yes. Yes. Yes.
Na kama ameona teso la maisha yako, amekuja kukutoa.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hallelujah.
Amekuja kufanyaje?
Yes.
Kukutoa.
Kukutoa kwenye kifungo kilichokufunga kwa miaka mingi.
Yes. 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 Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Yes.
Isaya 61 anaeleza habari za kufunguliwa.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah. Yes.
Haleluya. Viko vifungo vingi ambavyo viko kwenye Biblia vinaeleza habari za kutoka kwako kwenye vifungo.
Hallelujah. Yes. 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 Yes.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amina.
Isaya 45 inatueleza ya kwamba Mungu anakuja kusawazisha milima yote iliyoko kwenye maisha yetu.
Hallelujah. Yes. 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 Yes.
Ni kitu gani basi kinachosababisha sisi tusitoke?
Yes. Yes.
Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 10 ya kwamba hakika Mungu hana upendeleo, kama alifanya kwa wale atakuja kufanya na kwako.
Hallelujah. Yes. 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 Hallelujah.
Isaya 59 inasema ya kwamba mkono wake si mfupi ushindwe kuokoa, sikio lake si zito lishindwe kusikia.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Ni kwa nini wewe unaenda mbele za Mungu alafu asikii hitaji lako?
Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Toka huko uliko.
Amina.
Hallelujah.
Siku moja Mungu akaniambia kwamba nitamfungua huyu mtu.
Yes. Yes. Yes.
Sikiliza, kuna vitu vidogo tu kwenye maisha unaweza ukakifanya hicho kitu ukashangaa umeshafunguliwa.
Hallelujah. Hallelujah.
Kumbe kushuhudia ni huyu kijana nilikuwa namwambia kuna watu wametendewa washuhudie.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Kumbe mtu anaweza kuficha muujiza asishuhudie.
Yes. Hallelujah.
Hicho tu kikawa sababu ya yeye kutokutoka kwenye teso lake.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilize vizuri mpendwa.
Yes. Yes.
Muulize Mungu mpaka pointi ya mwisho.
Yes. Hallelujah.
Sitaki kusema habari ya jaribu la mtu analopitia.
Yes.
Maanake kuna watu wengine wanapita kwenye majaribu ili kusudi Mungu atukuzwe.
Hallelujah.
Nisikilize.
Yes.
Shetani anaendaga kushitaki kwa Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. Yes.
Anamwambia huyu mtu anakupenda sana.
Hallelujah. Yes.
Huyu mtu anakuabudu sana.
Yes.
Huyu mtu anakutumikia sana.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Lakini utakapompitisha sehemu fulani, ujue kwamba huyu mtu atakuacha.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema nimeshazoea kushiba pia na kuona njaa.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Umenielewa mpendwa?
Yes.
Hauwezi kusimama kwa uaminifu kama hayo maeneo bado hujayapita.
Hallelujah. Yes.
Umenielewa mpendwa wa Kristo?
Yes.
Mm.
Mpendwa wa Kristo,
Yes.
Amen.
Hallelujah.
aipendaye nafsi yake ataiangamiza, aiangamizaye kwa ajili ya Kristo ataiponya.
Yes. Hallelujah. Yes.
Leo unaenda kufunguliwa kwa viwango vya kutisha
Hallelujah. Yes.
Amen.
tena vya kushangaza.
Hallelujah.
Bwana anaenda kukufanyia heshima, anaenda kukutoa kwenye mkono wa mwovu.
Yes. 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 Hallelujah.
Bwana anaenda kujitwalia utukufu kwa ajili yako.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hallelujah.
Angalia, anasema njoni tusemezane, njoo semezana na Mungu. Muite Mungu anapokuambia niite, maana yake amesema nitakuita. Nitakuita.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Unanisikiliza kitu nasema? Tulikuwa na desturi moja tukiingia kwenye maombi ya siku 7, kuna maombi fulani tukiyaomba ya deliverance. Ninyi ni mashuhuda, mnaona vichaa wengi wanakimbilia hapa kanisani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaingia kwenye maombi ya siku 7 ya kufunga ya deliverance. Ardhi inaanza kupiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ardhi inafanyaje? Inapiga kelele. Wale watu waliofungwa hata kama wako wapi, unashangaa wanakimbia, wanakimbilia hapa kanisani. Unakuta vichaa wamesimama kule nje. Vichaa wanapoleta, Bwana anaenda kuonekana kwao, anaenda kuwafungua. Tumeshakutana na hao vichaa sana, lakini unakuta kuna mtu aliyekamatwa kuzimu kwa miaka mingi, alafu amebeba kitu kikubwa cha Mungu, na kile kitu kitakapotenda kazi watu wengi watafunguliwa. Kwa hiyo siku ile inakuwa ni ya vita sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu wa ajabu amefika leo hapa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliniambia kuna mtu wa ajabu amefika, lakini msishangae vita vitakapotokea. Kisiwasumbue sana, maanake leo naenda kutenda maajabu.
Amina.
Leo naenda kuwashangaza. Leo ninaenda kufanya mambo ya kutisha. Leo ninaenda kuwafungua watu waliofungwa. Leo ninaenda kuwatoa watu walioko kwenye mateso. Anasema tangaza mwaka uliokubalika, siku ya kisasi cha Bwana Mungu wetu, kuwaweka mahuru wote waliofungwa.
Amina.
Saa imefika kuweka huru wote waliofungwa. Ni majira ya matimilifu. Anasema kila jambo na wakati wake, na kila kusudi chini ya jua lina majira yake.
Bwana Yesu asifiwe. Yakifika majira ya kufunguliwa kwako, hakuna mtu anayeweza kusimama mbele yako. Mungu akasema na Yoshua. Soma kitabu cha Yoshua 1 kuanzia mstari wa 3. Kitabu cha Yoshua
Mstari
kuanzia mstari wa 3.
nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Kila mahali zitakapopakanyaga na nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyowaapia Musa.
Nyayo
Mstari wa 4. Tangu jangwa hili na mahali mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote na ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa, patakapokuwa mpaka wenu. Mstari wa 5. Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote na za maisha yako.
za maisha yako. Amen. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema na Yoshua, mahali popote utakapokanyaga nyayo za miguu yako nimekupa. Alafu akamwekea mipaka. Tukisoma kitabu cha Isaya 54 tunaelekezwa kwamba panua mahali pa hema yako. Maana yake Bwana alikuja kwa ajili ya kukusaidia. Anasema mahali popote utakaposimama, nchi yoyote utakayoenda, mahali popote utakapoenda, mahali popote utakaposimama, ardhi ya mahali pale lazima ikukubali.
Amina.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini akaongezea mistari ya chini ya kwamba hapata kuwepo na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Ni nani huyo anayesimama mbele yako? Adui yako anayesimama mbele yako akakatiliwe mbali, akaangushwe kwa upanga mkuu.
Amina.
Bwana akateketeze adui zako, akawaangamize wote.
Amina. Amina.
Nikasema kitu kimoja, chunga sana usiwe adui wa mtu.
Amina.
Usikubali kuwa adui wa mtu. Maana tunapopiga maadui utapigwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Chunga sana usiwe adui wa mtu, kwa sababu Bwana amemtawalisha Yoshua, lakini pia akafanya agano na Yoshua. Kama alivyofanya agano na Yoshua, ndivyo alifanya agano na wewe. Hata siku ya leo amekumilikisha na kutawala.
Amina.
Amesema mahali popote utakapokanyaga ni kwako. Maana yake Mungu ana upendeleo. Amesema utamiliki na kutawala. Alafu akampeleka kwenye mipaka, akamwonyesha kwenye bahari ile, akasema hapa na hapa ndo kutakuwa mipaka yako, hapa na hapa ndo kutakuwa mipaka yako. Kinachosababisha watu wengi wasifike kwenye hatima zao, hawajui mipaka yao. Inawezekana hujui mipaka yako, ndio maana unateseka kwenye maisha yako. Haujui mipaka yako ni wapi. Kuna watu wanapita mahali fulani, badala ya kusimama kwenye mipaka yao, wanafika mahali wanakufuru Mungu. Anasema kwa nini nikayapita haya? Kwa nini ikawa hivi? Kwa nini ikawa hivi? Angelalamika hivyo Ibrahim aliyepita kwa miaka mingi. Angelalamika hivyo Ayubu aliyepitishwa majaribu yote yale. Ya kwako yamefika ya Ayubu? Ya kwako yamefika Ibrahim? Kwa nini leo usimuite Mungu? Kwa nini leo usimtafute Mungu?
Amina.
Tuseme iwe iweje, lazima tumuishie Mungu.
Amina.
Nilishawaambia kwamba maisha yangu yale ya nyuma niliyopewa na Mungu ya kuishi yaliishi. Maisha ninayoishi ni yale ya Yesu Kristo aliyonipa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninaishi maisha ya Kristo manake nimejitoa sadaka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Amua kujitoa sadaka. Kama utaweza kujitoa sadaka, hauwezi kufika kwenye hatima yako. Amua leo kujitoa kwa ajili yako na kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Wanasema ya kwamba siku za mwisho kutakuja roho ya mpinga Kristo. Alafu hiyo roho ya mpinga Kristo itatenda kazi duniani. Na ikitenda kazi duniani, yule atakayemkubali Yesu atauawa. Yule atakayemkataa Yesu atapigwa chapa ya 666. Maana yake atapigwa chapa ya ufalme wa kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hicho kitakuwa ni kipindi cha kujiokoa kwa damu yako mwenyewe. Maana yake kipindi cha neema kimepita. Na wale wa kipindi cha neema wamenyakuliwa na Kristo. Waliobaki ni kujipambania na damu zao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama umeshindwa kipindi cha neema ya damu ya Yesu Kristo, kipindi hicho utaweza kupita. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mpendwa, nikwambie kitu. Haijalishi unapita wapi, mlilie Yesu.
Amina.
Haijalishi ni kitu gani kimekusonga, mtafute Yesu.
Haijalishi ni maisha gani unaishi, mtafute Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Oh, majaribu yasikutenge na uso wa Mungu. Haya ya ulimwengu yasikutenge na uso wa Mungu. Kelele za wanadamu zisikutenge na uso wa Mungu. Angalia Mungu anasema nini, usiangalie wanadamu wanasema nini. Maana ukifunuliwa siri ya huyo rafiki yako uliye naye hapo, huyo ndio adui yako. Sasa pata picha, sisi watumishi ambao ninakujua mpaka siku uliozaliwa. Inawezekana Mungu akaniambia kuna mtu anakuja ni adui yako, lakini muombe. Umeshapata hiyo. Kule kwake alikuwa anakutukana. Alafu akija na kwa mtumishi, jamani Bwana asifiwe. Naomba niombe mtumishi na majaribu. Alafu Mungu ameshakupa taarifa, huyu ni adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unajikaza, unavuta pumzi. Alafu unatakiwa muombe kwa uaminifu, hujawahi kuona. Yaani sio kwa uaminifu, unatakiwa ufunge. Usile kwa ajili yake. Wakati watu wanakuona jamani Yesu unalia, kumbe unalia machungu ya kutukanwa, unalia machungu yale ya kusema kwa Bwana umesema mimi nimuombe. Huko sitaki, sema lazima utaomba. Bwana Yesu asifiwe. Acheki wewe ambao unayefanya hivyo kwamba baadaye unapokea nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Adui wa mtu ni yule mtu wa nyumbani kwake yeye mwenyewe. Yesu akasema kama unataka kunifuata jitwike msalaba, alafu ndipo nifuate mimi. Haleluya. Haleluya. Ukitaka kumfuata Yesu lazima ujitwike msalaba ndipo mfuate yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Hama huko liko, alafu ingia sehemu nyingine. Mtu mmoja nisikilize. Yesu yuko staili hii, naomba unisikilize. Inawezekana hata leo ukaomba na siku nyingine. Yesu yuko staili hii. Kuna watu wanatembea nao kama watoto. Kuna watu wanatembea nao kama marafiki. Kuna watu wanatembea nao kama baba. Kuna watu wanatembea nao kama mume. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa kitu ninachosema? Ukija kwa Yesu kama mume, ujue kwamba utapewa vitu vya mke. Ukija kwa Yesu kama rafiki, ujue kwamba kuna sehemu ya rafiki. Ukija kwa Yesu kama baba, ujue kwamba utapewa urithi kama baba, kama mtoto. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo angalia kwamba unatembea na Yesu kwa level gani. Level unazotembea nazo ndizo kupokea kwako. Ukitembea kama mtoto unajua maisha ya mtoto na baba. Ukitembea kama mume unajua maisha ya ndoa. Ukitembea kama rafiki unajua maisha ya rafiki. Hakuna maisha mazuri ya kutembea na Yesu kama rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi ni rafiki mwema. Alafu nikaja nikawafananisha manabii wote ni marafiki wa Yesu. Maana akisema huyu ni jicho la Baba. Amen. Maana yake hakuna kitu kitatokea kabla hajamjulisha yule mtu ili aseme kwa ajili ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa kitu ninachosema? Leo unaweza kujichagulia unatembea na Yesu kama nani. Ukitaka kujua siri za ufalme wa mbinguni, tembea na Yesu kama rafiki yako, ili akupe siri zote na kitu kitakachotokea kwa ajili ya kesho.
Amina.
Kwa hiyo kinapotokea wewe hakikusumbui. Huenda walioko nyuma yako kinawasumbua, lakini wewe hakitakusumbua, maana Baba alishakupa taarifa. Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanachoka mahali wanakopita, wanashindwa kufika kwenye hatima zao, maana yake hawakujua kwamba kesho yako ni kitu gani kinatokea. Wakati wa kufunguliwa kwako kunaweza kukatokea giza kubwa, alafu watu wengi wakatangaza msiba kwako. Mimi watu walipiga kelele wakalia msiba, lakini leo sijafa, naihubiri injili iliyo hai.
Amen.
Amen.
Amina.
Nimetangaza kuzimu wasikie. Nimetangaza mapepo na majini wasikie. Nimetangaza wachawi wasikie ya kwamba nimeitwa kwa kusudi, nitaihubiri injili ya Yesu Kristo hata mpaka atakaporudi tena kulinyakua kanisa lake.
Amina.
Sitaacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watuwinde kwa mapanga haitatusumbua. Watuwinde kwa marungu haitatusumbua. Watume wanachokituma haitatusumbua. Bado Yesu atabaki kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Maana imenenwa, kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri, oh, ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana.
Amen.
Amen. Amen. Leo Yesu amekuja kwa ajili ya kukutoa kwenye mauti. Hilo teso linalokusumbua leo limekwisha. Haya majaribu yanayokusumbua leo inakwisha. Hiyo dhiki unayoipitia leo inakwisha. Simama wote kwa miguu yenu. Bwana anaenda kufanya kitu cha ajabu katikati ya maisha yako. Leo Yesu anasema, hakika sina upendeleo. Nilitenda kwa Kornelio, lazima nitende kwako tena. Nilitenda kwa watu wengine, lazima nitende kwako tena. Oh, simama kwa uaminifu.
Bwana anaenda kutenda kwako. Sema Bwana Yesu, uliyeniita kwa jina lako ukanichagua mimi siku ya leo ukanifikisha mahali hapa, ninakuomba Baba, wewe ninakujua, kila mahali ulikopita ulitenda mema.
Ee Bwana Yesu, uliyeniita kwa jina lako, ukanichagua mimi siku ya leo, ukanifikisha mahali hapa. Ninakuomba Baba, wewe ninakujua, kila mahali nilitenda mema.
Siku ya leo ninakuomba pita kwenye maisha yangu.
Siku ya leo nakuomba, pita kwenye maisha yangu.
Ninaona mtu kwenye uti wake wa mgongo, katikati ya uti wake wa mgongo kuna mtu namuona kuna shida kwenye uti wa mgongo wake. Kama kwenye mgongo wako naona kuna shida, sogea hapo mbele. Yesu afanye kitu kwenye uti wa mgongo. Ninaona zile pingili pingili za mgongo kule katikati, kuna kitu kiko huko. Yesu anataka kufanya kitu. Yesu anataka kufanya kitu. Naomba usiende hospitali kapime. Hatuombi maombi ya kubipubipu, tunaomba maombi yanayoeleweka. Tukimaliza kacheki mgongo wako uko sawa sawa. Bwana anaenda kufanya kitu katikati ya huo mgongo. Naomba watu wasimame wengine nyuma yao. Tusaidiane haraka haraka. Simama nyuma ya mtu. Kama wewe ndio unaumwa na mgongo, simama mbele. Hori ya Masaya. Yesu Kristo Bwana. Yesu Kristo Bwana. Jehova Nisi, Elishadai, Mfalme wa amani, Baba wa milele. Asante kwa ajili ya damu yako iliyomiminika msalabani. Naomba mkono wako mmoja sogeza nyuma ya mgongo wa huyo mtu katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo, damu yako ikatiririke kwenye huo mgongo katika jina la Yesu. Natuma damu ya Yesu ikapite kumponya. Natuma damu ya Yesu ikapite kumponya. Natuma damu ya Yesu ikapite kumponya. Natuma damu ya Yesu ikapite kumponya katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Toeka maumivu yote kwenye huo mgongo, toeka mauti yote kwenye huo mgongo, toeka vifungo vyote kwenye huo mgongo. Tangu sahihi operation wa kimbingu. Bwana pita mfungue, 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 Bwana pita mfungue katika jina la Yesu Kristo. Rehema yako ikatende ishara na muujiza na kutukuza Mungu kwa kuwa umewaponya na wamekuwa huru. Amen. Kuna mtu mmoja namuona jina lake linaanziwa na herufi ya A. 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 Mungu anataka kumsaidia. Yesu na utukuzwe milele. Inaanzia na herufi ya A. A. Hori ya Masaya. Rinda rabakori ya masika. Ripapa rikori ribosa. Hori ya masika. Yes. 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 Tena ninaona jina lake limeandikwa kwa herufi kubwa sana. Alafu ninaona kwamba kuna kamba ndefu inapita hivi, inazunguka katikati ya hilo jina. Na kuna nguvu inapita katikati ya hilo jina. Bwana anaenda kufanya kitu cha ajabu kupitia hilo jina lake. Hori ya Masaya, rinda rabakuri ya masika. Yes! Neema yako ni ya milele. Pitisha rehema zako katikati ya hao watu kwa jina la Yesu. Kuna mmoja kati ya hao watu ninaona ng'ombe mbele yake, mizimu inapambana na maisha yako. Ninaona roho ya mizimu ikipita kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Hizo roho za mizimu, hizo roho za mizimu zinazotesa maisha yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, chomoka. Hiyo mizimu inapiga hiyo ndoa kwa jina la Yesu. Hiyo mizimu inayopiga hiyo ndoa, sambaratika yote, sambaratika yote, sambaratika yote, sambaratika yote, sambaratika yote, sambaratika yote katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo. Yes! Naachilia neema yako katikati ya hiyo ndoa Bwana. Naachilia ndoa yako Baba, naachilia neema katikati ya hiyo ndoa. Naachilia hii ndoa mikononi mwako Bwana. Naachilia hii ndoa mikononi mwako Bwana katika jina la Yesu. Toka kila kifungo cha kuzimu na mauti. Toka kila kifungo cha kuzimu na mauti katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo. Huyo binti hapo amebadilishiwa sura yake. Sogeze hapa. Hiyo sura aliyo nayo sio kwake. Bandika mkono mmoja hapa kwenye paji la uso. Hiyo sura aliyo nayo sio yake. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninyi mizimu mliobadilisha sura yake, ninyi kuzimu mliobadilisha sura yake, mamlaka, mamlaka, akaachiliwe, achilie hiyo sura yake.
Achilia hiyo sura yake kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, chomoka. Alafu isitoshe bado wanamtumikisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Nitamwachilia ubinti, nitamwachilia ubinti, nitamwachilia ubinti, nitamwachilia ubinti, nitamwachilia ubinti, nitamwachilia ubinti kwa jina la Yesu, nitamwachilia. Piga achilia, piga achilia kwa damu ya Yesu, nitaachilia sura yake, nitaiachilia kwa moto wa moto. Fire, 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 fire! Piga huo ufalme ukaachilie sura yake, piga huo ufalme ukaachilie sura yake, piga huo ufalme uliokamata sura yake kwa damu ya Yesu utaachiliwa, kwa jina la Yesu utaachiliwa. Sura ya kuzimu, mamlaka, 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 pindua, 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 natoa hii sura ya kuzimu, natoa sura ya kuzimu kwa mamlaka jina la Yesu, naachilia sura yake halisi katika jina la Yesu Kristo. Yes, yes, na iwe kama Mungu ulivyonena, na iwe kama Mungu ulivyosema, na iwe kama Mungu ulivyosema, katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo. Shika kwenye tumbo lake, katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu kapite kwenye ile tumbo, damu ya Yesu kapite katikati ya ile tumbo, damu ya Yesu kapite kwa jina la Yesu. Waliokufunga kichawi, waliokufunga kuzimu, waliokufunga kiajenti, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mbingu zikasikie.
Nasema,
Mwingine asimame nyuma. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mrinda rabakuri ya Masai, rianda rikuri ya Masika. Yesu Kristo Bwana, Yesu Kristo Bwana, Yesu Kristo Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, mizimu, mizimu, kwa jina la Yesu iliyokamata maisha, kwa jina la Yesu inayopambana na ndoa yako, mamlaka na upindua wa ufalme, na upindua wa ufalme, na upindua wa ufalme, watakuachilia. Achilia ndoa yake, achilia ndoa yake, achilia ndoa yake, achilia ndoa yake kwa jina la Yesu. Piga, achilia, piga, achilia, piga, achilia. Shika kidole chake cha pete katika jina la Yesu. Huo ufalme ukaanguke, huo ufalme ukaanguke, huo ufalme ukaanguke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuna mtu namuona kwenye tumbo lake, tumbo kuanzia hapa, tumbo linashika mpaka mguu wa kushoto, tumbo linamuuma linashika mpaka mguu wa kushoto, mpaka kwenye nyonga za mguu wa kushoto, katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo. Yes, rehema zako ni za milele. Kuzimu achilieni hii ndoa, kuzimu achilieni hii ndoa, mizimu achilieni hii ndoa, mizimu achilieni hii ndoa. Watakuachilia, kuzimu wataachilia, mizimu itaachilia, majini na mapepo yataachilia, kila nguvu inayosimama kupambana na hii ndoa katika jina la Yesu. Sambaratika vyote, sambaratika vyote, sambaratika vyote, sambaratika vyote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Piga, achilia, vitang'oka, pindua ufalme ukaribike wote kwa jina la Yesu. Watakuachilia wote, watakuachilia wote, watakuachilia hayo majini, hayo majini, hayo majini, hayo majini, hayo majini, hayo majini kwa jina la Yesu. Kuna mwingine, sogea, hata wewe ndoa yako imekamatwa kwa jina la Yesu. Chini mahaba, chini la makaburini, chini mahaba, chini la makaburini, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo.
Hosana, Hosana,
Yes, shujaa wa Israeli, shujaa wa Israeli.
Hosana,
Yes, neema yako ikapita ndani yake. Wewe jini la makaburini, jini la baharini, mamlaka ya jina la Yesu, chochote cha kichawi walichokulisha kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, Wakatuma mauti, wakaachilia roho, wakaweka vifungo, wakakamata usifunguliwe kamwe, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Hosana, Hosana,
Kwenye mbavu, kuna mtu kwenye mbavu ya kushoto, maumivu yanapita mpaka kwenye chembe ya moyo. Mbavu ya kulia yanapita maumivu mpaka kwenye chembe ya moyo, mbavu mpaka kwenye chembe ya moyo kuna kitu kinauma. Soma hapo. Yesu afanye kitu kwako katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya mwana kondoo. Yes, ukawaone wote, ukawafungue wote, ukatende kwa wote katika jina la Yesu. Ninaomba mtu mmoja asimame nyuma yake. Na kujua shujaa, na kujua mfalme wa amani, katika jina la Yesu. Hicho kitu ninakiona kinatoka kwenye chembe ya moyo, kinashuka na mguu wa kulia, kinakamata mpaka kwenye nyonga, kinapiga mpaka kwenye kiuno, kinatembea mpaka huko kote. Yesu amekuja kukuponya. Yesu amekuja kukuponya. Yesu amekuja kukuponya. Yesu amekuja kukuponya. Hivyo vifungo vinakatika, hizo kamba zinakatika, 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 hizo kamba zinakatika. Achilia kwenye chembe ya moyo, vitaachilia kwa jina la Yesu, vitaachilia kwa damu ya Yesu, vitaachilia. Mamlaka na nguvu vyote vikaachilie. Piga hiyo falme ikateketee, piga huo ufalme ukateketee, utaachiliwa leo. Damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite, unafunguliwa katika jina la Yesu. Neema ya Kristo Yesu, damu yako iliyotiririka msalabani ikatiririke kwenye tumbo lake, ikatiririke kwenye chembe ya moyo, ikatiririke kwenye eneo la mbavu, ikatiririke kwenye kiuno, ikatiririke kwenye mguu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana ukamtendee na kumvusha leo katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Hori ya masika, hori ya Masaya, hori ya masika. Mguu wake, saidie mguu wake wa shika kwenye mguu wa kulia chini. Ninaona kuanzia kwenye goti kwenda chini, kwa jina la Yesu. Rinda rabakori ya Masaya. Yesu, tembea na mtumwa wako huyo Bwana, katika jina la Yesu. Hivyo vita vinavyopiganwa, hiyo nguvu inayopita, msaidieni mtu mwingine, hivyo vitu vikachomoke katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo. Pindua huo ufalme ukang'oke, pindua huo ufalme ukang'oke katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikapite kwa mume wako, damu ya Yesu ikamfungue, damu ya Yesu ikamfungue kwa jina la Yesu. Hori ya masika, kwa damu ya Yesu. Shika hapa, hivyo vitu vikachomoke vyote, vikatoke vyote, vikatoke vyote, vikatoke vyote, vikatoke vyote, vikatoke vyote, toka vitu vyote vilivyoachiliwa kwenye tumbo lake, na ving'oa kwa damu ya Yesu, na ving'oa kwa damu ya Yesu, na ving'oa kwa damu ya Yesu, vitatoka leo. Ni mwisho kukaa kwenye hilo tumbo. Leo ni mwisho kwenye hilo tumbo, havitakaa hivyo walivyokulisha, havitakaa hivyo walivyokulisha vya mauti. Walikutegea majira na masaa ya kufa. Hautakufa kamwe, hautakufa kamwe, hautakufa kamwe, maana liko kusudi la Yesu. Kwa jina la Yesu, shika hapo, kuna kitu kinatoka hapo ndani. Kwa jina la Yesu, ndio vimezidi kabisa kumuuma. Kwa jina la Yesu, rehema ya Kristo. Yesu Kristo Bwana, Yesu Kristo shujaa, mfalme amani, mfalme amani, katika jina la Yesu. Yesu, damu yako ikapita kwenye hizo mbavu, damu yako ikapita kwenye hizo mbavu, damu yako ikapita kwenye hizo mbavu, damu yako ikapita kwenye hizo mbavu. Toka uchawi na uganga, kuzimu, mauti, mfalme wa giza, na kwa watoto wake. Naachilia rehema kwa watoto wake, naachilia rehema juu yake, naachilia rehema kwa mume wake, naachilia rehema kwenye familia yake. Toka mauti ya kila namna. Rehema ya Kristo ikasimame, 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 katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Toka kila kifungo. Yes.
Neema yako ikasimame Bwana, neema yako ikasimame Bwana, rehema yako ikasimame Bwana, kwa jina la Yesu. Lango la uharibifu lililopita kwenye ndoa yake, lango la uharibifu, piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga hiyo nguvu, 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 katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo Yesu, pita na ufalme na nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Rehema zako ni za milele, rehema zako ni za milele. Mungu, lile kusudi ulilolikusudia juu ya maisha yako majira haya naliita, likatimia tu sasa, likatimia tu sasa, likatimia tu sasa. Baba, tukuzwa milele katika jina la Yesu. Nafungua mwili wako, nafungua hiyo miguu yako katika jina la Yesu. Shika kwenye miguu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ufalme wa kuzimu, ufalme wa mauti, roho iliyotumwa, roho iliyoachiliwa kwa jina la Yesu, piga huo ufalme, piga huo ufalme katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo Yesu. Neema yako ikapita katikati ya mtumishi wako, neema yako ikapita katikati ya huyu mtoto, miguu yake ikafunguliwe, miguu yake ikafunguliwe, miguu yake ikafunguliwe, mwili wake ukafunguliwe, mwili wake ukafunguliwe, damu ya Yesu ikapita ndani yake katika jina la Yesu Kristo, amen. Yes, yes, naachilia damu yako ikapita katikati ya huyu mtoto, naachilia damu yako ikaponya na akawe huru katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Neema ya Kristo ikapita kukufungua, neema ya Kristo ikapita kukufungua, neema ya Kristo ikapita kukufungua katika jina la Yesu. Nakata kamba za mauti na kuzimu, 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 kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu ninakufungua, ninakufungua kwa jina la Yesu. Mahali walikokufunga, mahali walikokufunga, nakata huo mti, nakata huo mti waliokufunga kwa jina la Yesu. Utatoka kuzimu, utatoka kuzimu, utatoka walikofunga maisha yako, walikofunga maisha yako, walikofunga maisha yako, katika jina la Yesu. Yes, neema yako ni ya milele. Sante kwa ajili ya damu yako, sante kwa ajili ya ushindi wako Yesu. Rehema zako ni za milele. Naachilia damu yako, naachilia damu yako, naachilia damu yako. Pita ukamfungue mtumishi wako, pita ukamfungue mtumishi wako, pita ukamfungue mtumishi wako. Yes, rehema yako ikapita ndani yake katika jina la Yesu Kristo, amen. Yesu Kristo shujaa, mfalme wa amani, Baba ya uzima, Mungu wa milele, shujaa mwenye nguvu, mfalme wa utukufu, Baba mwenye rehema, Mungu mwenye mamlaka, Baba mwenye utukufu mkuu. Sante kwa ajili ya damu yako, sante kwa ajili ya rehema yako, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu naifungua hiyo miguu yake, naifungua hiyo miguu yake, naifungua hiyo miguu yake katika jina la Yesu. Nafungua miguu ya ndani, nafungua miguu ya nje, nafungua fahamu zake, nafungua maisha yake. Yesu, ukatende ishara na muujiza hata sasa Bwana, ukajitalia utukufu katika jina la Yesu Kristo, amen. Simama wote juu, tupokee baraka za Mungu aliye hai. Mkabarikiwe mjini, mkabarikiwe mashambani, barikiweni kutoka kwenu, barikiweni kuingia kwenu, na baraka zote za Israeli zikawe sehemu ya maisha yenu katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Hivyo hivyo tuairishe ibada na utukuzwe Baba ufanyaye maajabu. Asante kwa ajili ya damu yako iliyotiririka msalabani mara moja tu kwa ajili ya ondoleo la dhambi ya wengi. Asante kwa ajili ya uwezo wa kimbingu. Asante kwa ajili ya mamlaka makuu. Asante kwa ajili ya ushindi wako. Asante kwa ajili ya watumishi wako wa Bwana. Tangulia hatua zao, zilinde Bwana, wafunike Mungu, watendee ishara na muujiza, wakakuone wewe na mamlaka na nguvu, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Kuna watoto ambao tumewasahau, tunataka kuwaweka wapo.
Makofi matatu kwa ajili ya mchungaji. 1, 2, 3. Barikiwe na Bwana. Amina. Tunamshukuru Mungu Hakika nafikiri kila mmoja amepokea sawa sawa na hitaji lake. Sema amina. Basi kulipangwa kitu, kila